Chausiku, mbona umeagiza sahani nne na wakati tuko wawili?
Nimeagiza sahani nne kwa sababu namwalika boyfriend wangu na boyfriend wako pia. Leo kuna surprise nataka kuwafanyia.
Ni surprise gani hiyo Chausiku?
Usiwe na haraka Mona, subiri kwanza hawa maboyfriend wafike, utaijua tu.
Hiyo surprise unatakiwa umfanyie boyfriend wako na sio mimi wala boyfriend wangu. Kwa hiyo niambie tu kuhusu hiyo surprise sasa hivi ili nikusaidie kuiandaa.
Okay, mwenzio nina ujauzito wa Alex.
Wewe Chausiku, hivi unajitambua kweli?
Kwa nini unaniuliza hivyo rafiki yangu?
Unaanzaje kubeba ujauzito wa mtu ambaye huna uhakika kama atakuoa?
Mimi nina uhakika wa 100% kuwa Alex atanioa kwa sababu nimekuwa naye kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 3 na wala hatujawahi kugombana.
Kuwa kwenye mahusiano na mtu kwa miaka 3 haimaanishi kuwa atakuoa.
Kwa nini unasema hivyo Mona?
Wewe huoni mjomba wangu alisoma engineer miaka 4 ila sasa hivi ni DJ.
Mambo ya mjomba wako mwachie mjomba wako. Kwanza usifananishe masomo, ajira na mapenzi. Mimi namwamini sana Alex wangu.
Sawa kama unamwamini, ila ukipigwa na kitu kizito usije ukanishirikisha.
Ha!
Kuna nini Chausiku?
Ebu dunia simama kidogo nichimbe dawa.
Wewe naye, si uniambie kuna nini?
Boyfriend wako kanitumia message hapa akasema hataweza kufika kwa sababu wewe unaumwa sana na anakupeleka hospitali sasa hivi.
Hebu nipe hiyo simu nijionee mwenyewe.
Kwani hukumwambia kuwa unakuja huku?
Hapana, sikumwambia. Wewe si ulisema nisimwambie mtu yoyote kuwa nakuja huku?
Unaona sasa, ulikuwa unasema mpenzi wangu Alex sio mwaminifu, kumbe boyfriend wako ndo anazingua. Pole sana shoga yangu.
Poleni kwa kusubiri, nimechelewa kidogo.
Eti nimechelewa kidogo? Yaani wewe tulikubaliana ufike hapa saa 7, wewe unakuja saa 8. Ona sasa umechelewa hadi chakula kimepoa.
Nisamehe mpenzi, kulikuwa na foleni ndo maana nimechelewa.
Hebu tuachane na hayo maana huchelewi kuanza kuongea uongo. Halafu mbona ulikuwa haupokei simu yangu?
Haujanipigia bwana, mbona mimi sijasikia simu ikiita?
Hebu naomba hiyo simu yako.
He, kumbe umenipigia mara 4.
Wewe na siku hizi umeanza kuwa mieyusho. Hebu leta hiyo simu.
Wewe unaitaka hii simu ya nini?
Wewe kama hutaki nishike hiyo simu yako, mpe Mona ishike ndo nikwambie ninachotaka kufanya.
Haya, niambie unachotaka kufanya.
Nataka kuhakikisha kama wakati nakupigia simu ulikuwa hauisikii ikiita au uliisikia ila ukanifanyia madharau.
Haya, piga.
Mimi nilijua tu ipo silent ndio maana sikuwa na wasiwasi na wewe.
Usijipe moyo rafiki yangu, mimi na wewe tupo safari moja.
Kwa nini unasema nisijipe moyo?
Naona huku umeseviwa king'ang'anizi.